Tamaa zangu zimeniponza. Ni heri ningebaki mule mule tu kwenye milioni 30. Sasa ona, nimerudi tena kwa Bikidawa. Na Bikidawa hana chochote cha kunipa huyu. Kama milioni moja moja tu zile alizokuwa ananipa mwanzoni, alikuwa anachukua kwa Bikachala. Atanipa nini mimi huyu? Ah, ningejua tu kama lingetokea hili, nisingelijaribu huu mchongo. Mchongo F kabisa. Zero kabisa.
Sorry, lakini mimi sioni kama kuna haja ya kujilaumu sana Sam, kwa sababu hakuna biashara isiyokuwa na hasara. Kila biashara inakuwa na hasara zake. Kwa hiyo hii fanya kama ni hasara umeipata kwenye biashara yako Sam. Piga moyo konde, jipange upya. Mimi ninavyomjua Bi Kachala ni mtu wa kigeugeu. Leo hataki, kesho anataka. Huenda akarudi tena. Lakini mimi kwangu ni furaha hii, kwa sababu wanasema Waswahili, kifo cha panzi furaha kwa kunguru. Kwa hiyo waliokufa ni panzi, mi kunguru, lazima nifurahi kwenye hili. Karibu tena kwenye ulimwengu wangu wa mapenzi.
Ah, okay, anyway. Lakini siwezi kukaa bure bure tu hapa Bikidawa. Lazima unipe chochote kitu.
Usijali, nitakupa 300,000 kila siku, 300,000 tatu.
Hebu acha utani kwenye biashara za watu Bikidawa. Unataka kunipa mimi 300,000? 300,000 mimi itanisaidia nini? Halafu wewe unapenda utani sana eti eh? Hata pale wakati tunazungumza na Bikachala, ishu ya msingi kabisa unachekacheka. Unachekacheka kama mwenda wazimu mwehu wakati ni mtu mzima na kuamini na lile ni dili. Unachekacheka sasa Bikachala ndio maana amestuka. Ameona kabisa hao wananichezea akili. Wanataka kuniibia. Wewe huo unakaza sometime. Halafu nakuja hapa kwako tena unaniambia unanipa 300,000. 300,000 mimi itanisaidia nini? Wewe mimi sio wa 300,000. Acha kucheza na biashara za watu, okay?
Jamani, si nimekuomba msamaha lakini Sam, pale pale tu nilikuomba msamaha na hapa pia nimekuomba msamaha. Yaishi yale yameshapita, kama ni mchongo ule tayari tushaukosa. Na mimi nimekwambia nakupa 300,000 tatu kwa sababu saizi mwenzako michongo yangu yote imekwisha. Bi Kachala siku ile alivyonifukuza kwake, nilivyokuja na ule mchongo wangu pale akanikataa, akanipiku kwa kebehi. Mimi ile hela yote nimeenda kuwekeza, nimenunua kiwanja nini, yani sina hata 10 hapa. Kwa hiyo hiyo 300,000 tatu nimepanga nikupe hiyo kwa sababu kuna kaakiba kidogo nimekaweka. Kama uko tayari kuchukua 300,000 basi ukae hapa uishi.
Ndio nini sasa hii? Toka kwenye milioni 30 hadi 300,000. Ah, mbona maisha yangu yanashuka thamani kwa kasi hivi? Bikidawa, hivi unaona the way unavyonishusha thamani? Yaani unanipa 300,000 kweli, handsome boy kama mimi? Bisho, Mnyamwezi, nayeogea maziwa na asali. Mbona unanifanyia hivyo lakini? Basi ungepanda panda kidogo. Turudi pale kwenye milioni moja moja, itakuwa fresh.
Sam, zile milioni moja moja zenyewe kama unakumbuka alikuwa anatoa Bi Kachala, sio mimi. Mimi siwezi kutoa milioni 1, huo uwezo sina. Sina pesa mwenzio mimi, usinione niko hapa hivi. Mimi nilikuwa namtegemea Bi Kachala. Madili yote ya pesa alikuwa ananipa Bi Kachala. Mimi sina chochote cha kukupa Sam. 300,000 tatu hiyo yenyewe najipiga kweli kweli kila siku kutoa 300,000. Mchezo wenyewe kule nina mchezo wa sijui wa 200,000 kila siku. Kwa hiyo hapa itabidi niweke 500,000 kila siku. 3 za kwako, 2 napeleka kwenye mchezo. Kwa hiyo univumilie tu. Kama unaweza kuishi kwa 300,000 tatu hizo basi uendelee kuishi nyumbani kwangu. Ila kama huwezi baba yangu, mimi mwenyewe pia nitashindwa sasa, nikuruhusu tu uondoke.
Okay, anyway, no way out. Kwa sababu mimi mwenyewe ndo mzembe na tamaa zangu nimechezea shilingi kwenye tundu la choo. Hakuna namna, acha tu niishi na wewe hapa. Kwa hiyo hiyo 300,000, no way out.
Ila maisha haya jamani, haka ndo kalikuwa kanalinga eti oh, siwezi kuishi hapa bila milioni 2, milioni 3, bila milioni 30, 20, 10. Saizi kanakula mbungo kanaila kwa shilingi 300,000 tu.
Asa ningalijua kwamba huyu binti ana kipele mnato nisingelioa. Nyezumbe ningalijua kwamba huyu binti ana kipelege mnato nisingeoa. Nimeakanyaga, nimeacha mke ambaye ni mtulivu, alikuwa ananisikiliza japo kwa nilikuwa mapepe na vurugu nyingi ndani ya nyumba, ila alikuwa ananiheshimu na kunisikiliza. Ila hiki kitoto hakitaki kunisikiliza na wala hakitaki kunipa simu yangu. Haya sasa wiki nzima hii watu si watansahau. Mwisho wa siku nkute akaunti yangu pia wameihaki ya TikTok. Binti mbona antesa mie? Ningalijua, ningalijua Kwamba haka kabinti kana kipelege mnato nisingelioa. Sasa ningalijua, oh, ningalijua haka kabinti kwamba kanajua kukata viuno ningewahi kuoa. Ningalijua, ningalijua kwamba haka kabinti kana kiuno kizuri ningeliwahi kuoa.
Ko, jamani, kumbe unajua kuimba vizuri mzee Zumbe. Sasa hayo ndo mahaba. Mke wako unamwimbia wimbo mzuri wa kumbembeleza, sio muda wote unaanza kufoka tu kwa kisa simu. Jamani, simu vitu hivyo vya kusahau, vitu vidogo vidogo hivyo. Sometime unatakiwa unatumia muda wako kama hivi kumwimbia mke wako nyimbo nzuri za kumbembeleza za mahaba. Nimefurahi leo kusikia hivyo.
Na si hiyo tu binti, nina nyimbo nyingi za kukuimbia mama. Kuna hii nyingine nasema, ukiona chako kinaliwa usioshe vyombo, ujue kwamba hiyo ni halua haina makombo, haina makombo, halua haina makombo, halua haina makombo. Waisikiaje hiyo?
Jamani, nzuri, ni nzuri sana jamani. Yaani leo unajua kunifurahisha mzee Zumbe.
Na si hizo tu, mie nina vibao vingi, nyimbo nzuri za mahaba za kukubembeleza mke wangu. Nyingine ziko katika simu yangu ile. Hebu nipatie simu nikuonyeshe.
Nyo, michezo hiyo.
Leta nikuonyeshe.
Michezo hiyo mzee Zumbe naijua. Eti anataka simu anionyeshe nyimbo za mahaba. We niimbie wewe na sauti yako hiyo hiyo ndo naitaka. Sihitaji kwenye simu. Kama umeshindwa kuimba basi tuliza kishundu hapo. Ka? Ndoto gani tena za kifala hizi naota jamani? Eti Sam kanishikilia kiuno hataki kuniachia. Sam! Sam kipenzi changu. Sam nakutaka.